Forex. Lakini kitu kia pili ni psychology, saikolojia ya mtu kwenye biashara ipoje. Kipindi ambacho anapata loss saikolojia yake ikoje, na kipindi ambacho anapata faida saikolojia yake ikoje, kwa sababu tunaongozwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni fear, saikolojia ya, na saikolojia ya pili ni ya tamaa, kwamba kama nimefanya trade hii ya kwanza imeenda tofauti au nimepata hasara, ile inanitengenezea hofu ya trade nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo unajikuta hata kama nitakutana na opportunity nyingine kwa siku ya pili au kwa siku hiyo hiyo, kwa sababu tayari trade ya kwanza ilisha hit stop loss ya asubuhi, ile trade ya mchana naweza nikaiacha kwa sababu ya ile saikolojia ya hofu ambayo nimeipata kwenye hasara ambayo niliipata asubuhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni saikolojia upande wa kwanza, na saikolojia upande wa pili ni ile saikolojia ya tamaa kwamba umefanya trade ya kwanza imeenda vizuri, labda umetumia risk management kwa zero, let's say umetumia 0.01 ikaenda
Ya, sawa sawa.
ya 50, ambazo hizo pips 50 zinaleta kama dola 5 hivi kwa normal value pip inaleta kama tano.
Sawa. Ya.
Then kwa sababu ile labda umeingia tu kwenye trade imeenda without any drawdown pap, umepata dola 5, then unaanza kujiuliza maswali, je, kama ningeweka 0.02 na maana ningepata dola 10, au kama ningeweka 0.05 kwa na dola 5. Kwa hiyo saikolojia inakumove kwamba in this coming trades, kwa sababu ile ya kwanza nilitumia 0.01 nikapata dola 5, ili nipate zaidi the coming trade, ngoja niongeze lot size. Kwa hiyo
Niongeze lot size.
yeah, hizo ni saikolojia mbili ambazo actually ndo ambazo zina affect watu kwenye soko. Saikolojia ya hofu kwa trade ambayo umeipoteza nyuma, na saikolojia ambayo ni saikolojia ya tamaa baada ya ku win trade ambazo zimepita. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Ili kundi la kumaster skills, forex ni nini, how unaweza ukazitambua, kila mtu analifahamu, na hii ndo imesababisha tuna mamentor wengi sana ambao wanaweza wakafundisha pia watu wengine.
Hilo kila mtu analiweza.
Yaani wewe ukishaelewa hivyo vitu unaweza ukamfundisha mtu yoyote ule. Vitu vimekuwa that simple.
Sawa.
Lakini sehemu ya pili sasa ni ile sasa ya kuweza kucontrol hii hofu na tamaa, kwa sababu hapo ndo ambapo sasa matokeo yanakuja. Kuexecute sio shida, kujua wapi nita execute sio shida, kujua wapi na watu wengi wamekuwa wanajiuliza mimi si mahali pa kutoka. Actually kila mtu anajua, kwa sababu tunasema utabuy kwenye support na utasell kwenye resistance.
Utasell kwenye resistance.
The general no. Na utasell ukiona, yeah, ukiona candlestick pattern utasell.
Knowledge ambayo kila mtu ana.
Lakini sasa kitu kinachokuja kufanya watu wasielewe hivyo vitu au wa skip inconsistency na hicho kitu ni the truth that saikolojia ndo kitu ambacho kinawasumbua. Yaani kuna trade ya kwanza ameifanya with all that criteria kwamba let's say trade ilikuwa ipo kwenye resistance, akakutana na bearish candlestick pattern ambayo inamaanisha kwamba market inageuka, then sell in case kikatokea kitu chochote kikamtoa kwenye stop loss.
Inashuka. Sawa.
Atakapokuja kukutana na nyingine ya mtindo ule, hataingia kwa sababu ya ile hofu ya trade ambayo ime, alafu baada ya hapo sasa ile trade unakuta ikaenda sawa na vile alivyotegemea.
Yeah. Hofu ya nyuma.
Unajua? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba like you have sasa kwenye hilo tatizo ndio tutakuja sasa kusolve kwa nini mtu anafeli au kwa nini, ni vitu gani ambavyo vifanya.
Oh, yeah. Yeah.
Lakini sasa kurudi kwenye hilo swali lako ambalo uliniuliza, je, ni kwa muda gani mtu anaweza kumaster skills au ni muda gani mtu ambao anaweza kuutumia kuanzia kujifunza mpaka kuja kumaster skills na akapata ile faida ambayo ni endelevu. For